Ni kutokea katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo mwandishi wa habari za kiuchunguzi Erick Kabendera ameweza kufikishwa mahakamani hapa akikabiliwa na makosa matatu ikiwemo ya utakatishaji fedha wa zaidi ya shilingi milioni 100. Kabendera ambaye ameweza kusota mahabusu ya polisi takriban siku 7 hakutakiwa kujibu chochote mbele ya mahakama hii kutokana na kesi yake kutokuwa na dhamana wala mahakama hii ya Hakimu Mkazi Kisutu kutokuwa na mamlaka ya kuisikiliza. Hivyo kesi yake imeahirishwa hadi Agosti 19 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Mshtakiwa Kabendera amesomewa mashtaka yake mbele ya Hakimu Mkazi Mwandamizi Augustine Rwizile, ambapo akiwa anatetewa na mawakili wawili wa kujitegemea akiwemo Jebra Kambole na John Malia. Akisomewa makosa yake na wakili wa serikali mkuu Paul Kadushi, amedai kuwa mshtakiwa anadaiwa katika siku tofauti tofauti kati ya Januari 2015 na Julai 2019 katika maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam, mshtakiwa Kabendera alitoa msaada katika genge la uhalifu kwa nia ya kujipatia faida. Kosa jingine inadaiwa kuwa siku na mahali hapo mshtakiwa bila kuwa na sababu za msingi kisheria alishindwa kulipa kodi ya shilingi milioni 173 ambayo ilitakiwa ilipwe kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA. Katika kosa jingine inadaiwa kuwa kati ya Januari 2015 na Julai 2019 ndani ya jiji na mkoa wa Dar es Salaam mshtakiwa alijipatia kiasi hicho cha shilingi milioni 173. Wakati akizipokea alijua kuwa fedha hizo ni mazao ya makosa tangulizi ya kukwepa kodi na kujihusisha na genge la uhalifu. Hata hivyo, mshtakiwa Kabendera hakuruhusiwa kujibu kitu chochote mahakamani hapo kwa kuwa mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo isipokuwa kwa kupata kibali kutoka kwa DPP. Mawakili wa utetezi wakiongozwa na wakili Jebra Kambole wameomba upande wa mashtaka kukamilisha upelelezi haraka wa kesi hiyo dhidi ya mteja wao kwa sababu kesi hiyo haina dhamana. Hivyo katika tarehe itakayokuja wangependa kujua upelelezi umefikia wapi. Kama ulivyoshuhudia mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, mwandishi huyo wa habari za kiuchunguzi Erick Kabendera akipelekwa mahabusu baada ya kukosa dhamana kutokana na mahakama hii kutokuwa na mamlaka. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lipotako kutokea mahakamani, Mikandaba nyuma ya kamera akiwa Dala.